Utamuonyesha unyonge ndugu yako Muislamu. Bwana Mtume anasema, man la yadaa qawla zur wal amala bihi wal jahla falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ikiwa wewe katika saumu yako hutoacha uongo, uongo ni kumuudhi ndugu yako Muislamu, wal jahla, upumbavu, mambo ya kijingajinga, shere shere, hutoacha kumuudhi ndugu yako Muislamu, falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu. Ikiwa huwezi kuacha mambo haya katika saumu, uongo, ujinga, upuuzi, upumbavu, kucheza shere ndugu zako, huwezi kuacha mambo haya katika saumu, basi Mwenyezi Mungu hana haja na saumu yako. Ina maana mambo haya ndiyo ambayo kwamba yanaleta mpasuko katika jamii ya Uislamu, ndio inaleta mgawanyiko katika tabaka za Uislamu. Sasa tukiwa katika saumu, sote tuwe katika tabaka moja, kila mtu awe na tahadhari, asimuudhi, asimpunguae ndugu yake Muislamu. Sasa amenitukana kwa vile mimi bana ni mfanyikazi wake, sasa atafanyaje bana? Amenisuta kwa sababu mimi bana vile ni maskini, amenizomea kwa vile mimi sina kitu. Haya hakuna katika saumu, hakuna kabisa katika saumu. Haya, tuje kwa walala hoi ambao kwamba hawana kitu katika saumu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale ambao kwamba wanazo lakini saumu zinawasumbua, wazunguke watafute maskini wawalishe. Hii ni fidia. Yaani saumu imezingatia kuwa wewe wafunga wala washiba, kuna ndugu yako Muislamu ambaye kwamba afunga lakini hatokula, mtafute umsaidie naye. Falsafa ya ibada ya saumu na ndio uzuri wa Uislamu, wapenzi wa Uislamu. Tukimalizia inshallah, wakati.